Premier League table, and that has changed for now going into the weekend with the midweek matches that were played yesterday. Bandari registered a vital 1-0 win over visiting Ulinzi Stars at the Mbaraki Sports Club in Mombasa. The home team scored their fastest goal this season in just 70 seconds when Johanna Mwita got onto the scoresheet. The coaches weighed in on the performances.
Nzuri ilikuwa game hii hatujafunga, tuna draw. Leo tumepata hiyo win. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Mbili, tulikuwa situation haiko nzuri sana sana juu sehemu za Christmas na nini. Fitness yetu haikuwa sawa, lakini tulijaribu control game sana sana. Second half ilikuwa mzuri sana zaidi, tulipata na situation za kumaliza game, lakini hatukuzimaliza vizuri.
Ni sawa, vyovyote vile alipata ni sawa, siwezi sema ati ni hali ya anga ama preparedness. Sote tulikuwa tayari kucheza game, so ni opponents wetu walipata nafasi hiyo na wakaitumia. Kweli kweli tulikuwa na chances ambazo tungezitumia kweli hapa, matokeo yangekuwa tofauti. So hiyo ni kazi ambayo labda nitaenda kuifanyia kutoka leo, kesho, kesho kutwa, kabla tu approach game nyingine.
And finally, as the stage gets set for the continental showpiece AFCON, most of the focus will be on the big names, but some emerging stars will be worth noting. Victor Osimhen, Mohamed Kudus,